Hamisi ni kijana ambaye ni mmoja kati ya washiriki ambao wameweza kupata fursa ya kuweza kushiriki katika mashindano ya BSS mwaka huu 2019. Kijana huyu ambapo kuanzia kushiriki kwake pale awali kabisa alionekana kutikisa sana mitandao ya kijamii kwa sababu Watanzania wengi walionekana kumpenda kutokana na kipaji cha huyo kijana, lakini pia umaridadi wake wa kupiga gitaa na discipline ambayo alikuwa nayo. Sasa kuna mtafaruku mkubwa sana kwa sababu kijana huyu aliweza kutolewa kwenye ile top 20 ya mwanzo kabisa, ambapo Watanzania wengi walionekana kupagawa na kuchizika kabisa kwamba kijana huyo haiwezekani aweze kutolewa, na matusi mengi sana waliweza kuwatupia majaji. Hivyo majaji wakaona sio kesi, wakaamua kuambia au kuwasanua Watanzania kwamba waweze kumpigia kura tena kwa mara nyingine ili aweze kurudi kwenye mashindano. And by the way, yule kijana aliweza kumpigia kura Watanzania wengi sana na amerudi katika mashindano. Sasa jaji mkuu wa mashindano ya BSS ambaye ni Madam Rita alishawahi kuongelea hilo swala kwenye interview moja hivi ambayo alifanyiwa na Global, na kuweza kusema kwamba kijana yule bado yupo katika mashindano ya BSS ijapokuwa alikuwa na mitihani kwa sababu ni kijana ambaye ni mwanafunzi by the way, bado anasoma form 4. Kwa hiyo akasema kwamba kijana yule alikuwa bado na mitihani, kwa hiyo ndio maana alikuwa kidogo haonekani kwenye mashindano ya BSS, lakini bado ako naye, ijapokuwa walikuwa wamemtoa kwenye top 20, lakini Watanzania walipoonekana kwamba kijana huyo bado anamhitaji, basi waliamua kumrudisha. Na kama na kumbukumbu vizuri, hapa juzi juzi pia yaliweza kutokea maskendo kwamba yule kijana anatakiwa au anatakwa na Harmonize kuweza kusainiwa katika record label ya Konde Boy Music Worldwide, na kupitia Insta story yake Harmonize aliweza kutusanua hilo kwamba kijana huyo atamsaini wiki moja baadaye, au sio? Lakini mwisho wa siku mpaka sasa hivi haijulikani kwamba hiyo scandal ilisha wapi. Na Madam Rita naye pia aliweza kuulizwa kwamba mmoja kati ya kijana wako ambaye anatoka kwenye BSS ambaye ni kijana Hamisi anatakiwa au ametakwa na Harmonize aweze kusajiliwa kwenye record label ya Konde Music Worldwide. Madam Rita alikataa na akasema kwamba hizo story hajazisikia. Sio kesi. Mimi nataka nikusanue kwamba kijana huyu kwamba licha kwamba Watanzania wengi wanaonekana kumkubali kwa kutokana na kipaji chake, umaridadi wake wa kupiga lile gitaa, at the same time discipline alionayo, kuna majaji ambao pia wanaonekana kumkataa licha kwamba Watanzania wengi wameonekana kumkubali. Na moja kati ya majaji ambao kila siku analiongelea hilo swala kwamba yeye bwana hamkubali hadi kesho kijana Hamisi ni jaji ambaye ni Master J. Master J bwana design kama anaonekana kabisa kwamba kijana Hamisi yeye hamkubali, na alishawahi kuongea kwenye mitandao ya kijamii kwamba mmoja kati ya watu ambao Watanzania wengi wamemuonea tu huruma kwamba hana kipaji au kipaji chake ni cha kawaida. Akasema kwamba Watanzania tu kutokana na huruma zao kwa sababu kijana anatia huruma na ametokea katika mazingira magumu za swai, wameamua kumtetea na kumuona kwamba aendelee kubaki katika mashindano ya BSS, lakini yeye Master J anasema kabisa kwamba yule kijana hana kipaji chochote. Kitu hicho bwana kiliweza kuzua sana mgogoro kwenye ukurasa wa Instagram, ambapo watu wengi sana, kwa sababu Hamisi ni kipenzi cha watu, ndo kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha watu ambao wanafuatilia BSS mwaka huu 2019, waliweza kumtupia sana matusi. Na kama nikukumbushe kwamba kuna wengine ambao walikuwa wanasema kabisa kwamba akitoka Hamisi kwenye mashindano ya BSS basi wasitarajie tena kama watawaona wenyewe wanafuatilia mashindano ya BSS. Wapo watu walio hapa hivyo. Kwa hiyo kijana Hamisi inaonekana kabisa nyuma ya pazia au huku nyuma amebeba watu wengi sana ambao wanamtazamia na wanamuombea afike mbali zaidi. Sasa Master J yeye kupitia page yake ya Instagram, lakini pia kupitia ile interview ambayo aliweza kufanyiwa na Wasafi, aliweza kusema kabisa kwamba yeye bwana hamkubali kijana Hamisi kwa sababu kipaji chake ni cha kawaida sana. Akasema pia hata kwenye ile 20 ambayo au wale top 20 ambayo imeweza kubaki pale kwenye kambi design kama wale 19 ndo wana vipaji. Tena anasema kwamba mle ndani ya wale 19 kuna vipaji vikali sana na vipaji vikubwa sana kuliko hata kipaji cha Hamisi. Sasa anawashangaa watu wanapomng'ang'ania Hamisi wakati hana kipaji. Na akasema kwamba Watanzania wengi pia wanamng'ang'ania Hamisi sababu ya kutia huruma. And of course ukimwangalia Hamisi bwana ni kijana ambaye alionekana yuko tofauti kabisa since day one, kwa sababu alikuja amevaa kawaida t-shirt yake, lakini pia alikuwa na kaptula, alikuwa na ndala chini. Kwa hiyo alionekana ni kijana ambaye design ametoka katika maisha fulani vya kawaida. Kwa hiyo jinsi ambavyo pia alikuwa anapiga gitaa lake anaimba kwa huruma, at the same time kama unakumbuka ile action kwamba alipoenda kwa Madam Rita pale kupewa ongela na nini, akatokwa machozi akaanza kulia kwamba akutegemea kwamba ipo siku atamshika Madam Rita.
Jaji mkuu wa BSS mkono, au sio? Sasa hivyo vipande bwana vilionekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii za swai wa Tanzania wengi wakamuona kwamba huyu ni kijana ambaye design kama ana deserve ushindi wa mwaka huu 2019 BSS. Lakini hicho kitu jaji ambaye ni Master J anakikataa kila kukicha. By the way, kitu ambacho mimi kimenifanya nije hapa leo ni kuhusiana na hii clip ambayo imeonekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo ninaonyesha majaji hao wa BSS wakijaji watu tofauti tofauti, ambapo moja kati yao alikuwa ni kijana huyu ambaye ni Hamisi, ambapo Master J bwana aliweza kufunguka ukweli wake kwamba kwanza alianza kuimba Hamisi wimbo fulani hivi, ambapo alipomaliza kuimba basi majaji wakawa na nafasi yao, sasa waweze kusema kitu ambacho wanaweza wakamuelekeza Hamisi au matokeo yake Hamisi, au sio? Watu wengi sana waliweza kusubiria, lakini ilipofika zamu ya Master J design kama watu walitegemea kabisa hapa lazima hamna majibu ambayo yatafurahisha Watanzania, au sio? Ndio kitu ambacho kilitokea. Master J bwana hakuweza kutishwa na matusi ambayo Watanzania wengi sana waliweza kumtupia kipindi kile ameweza kuongea ukweli kwamba yeye hamkubali Hamisi. Sasa pia pale aliweza kutoa judgment yake kwamba yeye bwana hawezi kuongea chochote kwa sababu Watanzania wanaonekana sio waelewa, au sio? Kwa sababu waliweza kumtukana sana, wanasema kwamba waliweza kumtukana sana matusi, na akasema kwamba wamemtukania mpaka mama yake sababu ya Hamisi, unaona? Kwa hiyo akasema kwamba yeye hawezi kujaji kitu chochote tofauti tu asubirie maoni ya wananchi, sababu wale watu licha kwamba majaji wanakuwa wanatoa maoni yao au wanajaji, lakini pia kura za wananchi pia zinawabeba, au sio? Sasa kama majaji maybe wakiwa na upuzi kwamba huyu mtu hatumkubali, lakini at the same time wananchi wanamkubali, basi inabidi aendelee na safari. That's why hata Hamisi aliweza kutoka kwenye mashindano ya BSS, lakini mwisho wa siku Watanzania wakaonyesha kwamba wanamkubali, au sio? That's why akarudi katika mashindano. Bwana, story ndo hiyo. Watu wengi sana wanaonekana wanamsupport kijana Hamisi, lakini Master J design kama anaenda kabisa kinyume na hayo mambo. Na nilikwambia kwamba moja kati ya majaji pia ambao wanaonekana kumkataa sana Hamisi ni Lady Jaydee, au sio? Lady Jaydee na yeye anaonekana kwamba ni kijana huyu kijana bwana hamkubali 100%, bali anamkubali tunaweza tukasema 40% au 50%. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukifuatilia ile judgment yake anasema kwamba yeye bwana Hamisi ana uwezo wa kawaida, na by the way tunajua kwamba mtu ukiingia top 20 manake unakuwa na uwezo wa hali ya juu, au sio? Lakini Hamisi wanamwambia kwamba yeye ana uwezo wa kawaida, na mtu ambaye anaonekana kumkingia sana kifua ni Madam Rita. Madam Rita bwana, kama tunavyojua kwamba ni jaji ambaye design kama waga na machozi ya karibu sana, alafu ana huruma, ameumbiwa huruma, au sio? Kwa hiyo anapomwona kijana Hamisi design kama ana be excited sana na kusema kwamba kijana huyu ndo aliyemkubali nice kuliko hata watu wote, au sio? Sasa tusubirie tuone matokeo. Je, mwaka huu 2019 nini kita happen kwenye BSS? Vipi kuhusiana na top 20 ambayo inaendelea kuwepo? Hamisi ataendelea kutoboa au atatolewa? Kwa sababu maoni ni mengi ya Watanzania wanaonekana kumpenda, ijapokuwa kuna majaji baadhi wanaonekana kutompenda au kutomkubali. Shusha komenti yako kuhusiana na hiki kitu ambacho nimekuletea, lakini ukisubscribe katika channel yetu ya 2gether utakuwa umesound mzuka.